Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana mtazamaji wetu, nikukaribisha sana kwenye chaneli yetu ya Ijue Kweli TV. Karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Sasa leo tuna tukio zuri sana hapa ambalo liko mbele yetu ambalo tunaenda kuliona muda sio mrefu. Yuko ndugu yetu hapa, akija hapa atajitambulisha jina lake, atakuwa ana hoja yake ya msingi ya kibibilia ambayo itakuwa inahitaji ufafanuzi wa kibibilia. Kwa hiyo utakapokuwa umesikiliza hiyo clip, utakapokuwa umeiangalia mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pamoja nasi. Alafu chini ya hiyo video tutaweka namba zetu, utakuwa umefanya vizuri. Kwa hiyo hii inahusiana na watu mbalimbali, utatoa mchango wako hapo kutokana na hiyo mada utakayoisikiliza. Karibu sana na Mungu akubariki. Mtu mwenyewe aliyokuwa anamsema ni huyu hapa mbele yetu. Sasa atajitambulisha jina lake na atatuambia kwa nini yeye ameingia kanisani na huu msalaba. Karibu, jitambulishe jina lako na utuambie kwa nini unao huo msalaba, kwa sababu gani? Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Jeremia Masaka. Kwa sababu tumebeba msalaba ni agizo kutoka kwa Mungu. Na tukisoma kitabu kile cha Luka Mtakatifu ile sura ya 9 mstari wa 23, Biblia inasema akawaambia wote watu, yeyote akitaka kunifuata na
Ajikane.
Ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Ehe. Kwa hiyo wewe umebeba kwa sababu ya hiyo.
Nimebeba kwa sababu ya agizo la Mungu. Biblia inasema kila mtu abebe msalaba anifuate. Mimi leo nimebeba huu msalaba kwa ajili ya kumfuata nani? Kumfuata Yesu.
Kwa hiyo una hawa wengine ambao sasa unaona wanasema wameokoka na hawajabeba msalaba, wao unaonaje kwamba wanakosea wanafanya?
Tuseme wanakosea. Biblia inasema tubebe msalaba, tumfuate Yesu. Mimi kwa sababu ninafuata agizo la Mungu, Biblia inasema tubebe msalaba tumfuate Yesu. Mimi nimebeba msalaba, namfuata Yesu.
Kwa hiyo sasa labda mfano unapokuwa kwenye kazi zako sasa unafanyaje sasa? Maana yake utaweza ukiweka chini unakuwa kama hujabeba. Sasa je, unafanyaje labda ukiwa kwenye kazi zako na wewe umesema lazima uwe unabeba kila mahali unapokuwa unaenda, na Yesu anasema tubebe kila sehemu, wewe unafanyaje?
Asante. Nikiwa kwenye kazi zangu, msalaba huu naubeba, anaweza kuufunga hapa kwenye bega, mkononi naweza kuufunga na kamba, nafanya naendelea na kazi zangu.
Sawa sawa. Yaani unaweza kufunga mgongoni?
Ndio, nafunga vizuri na ubeba, naendelea na kazi zangu. Biblia inasema tubebe msalaba tumfuate Yesu. Lazima nibebe msalaba nimfuate Yesu. Siwezi kwenda kinyume na neno la Mungu. Biblia inasema tubebe msalaba tumfuate Yesu.
Kwa hiyo sasa inamaanisha, kwa hiyo tafsiri yako unaona kama umeelewa au kuna mahali unakosea?
Mimi nimeelewa. Biblia inasema tubebe msalaba tumfuate Yesu. Ndio.
Kwa hiyo sasa wengine tunawaambiaje? Kuna wachungaji watakusikiliza, watakuona, Unawaambia wafanyeje sasa?
Kwa wachungaji, mitume na manabii, walimu, wainjilisti. Kama ni agizo la Mungu, tubebe msalaba tumfuate Yesu. Kama